Asifiwe sana. Nafurahi tena kuwa mbele yenu, na watu wengi wananiuliza maswali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo leo nitajibu maswali mengine, lakini kwanza nigusie kidogo yale tuliyojifunza jana. Tulijifunza juu ya ugonjwa wa vitobo vya mifupa ambao ni ugonjwa wa kupungua kwa chokaa mwilini. Labda niite chokaa kuliko kuita calcium. Kwa kawaida mzee hupungua nchi 2 mpaka nchi 8 kwa urefu, kwa sababu mifupa hukua mpaka mtu afike miaka 35. Fika miaka 35 mifupa imekamilika. Lakini bahati mbaya kwa wastani inaanza kupungua polepole, na ndio sababu nasema wazee wengine wamekuwa wafupi na hata wamepinda kwa sababu ya upungufu wa chokaa mwilini, au mifupa yao imekuwa laini na inasinyaa, inakauka na inavunjika. Niliwaambia kwamba wazee mara nyingine hupoteza meno, lakini nawaambia vijana kule Ulaya wengi hawana meno, na pia wazungu wanavunjika zaidi kuliko Waafrika. Na tulisema kwamba upotevu huu huongezeka wakati wanawake wamefikia umri wa miaka 50 au wamefika umri wa kutozaa watoto. Chokaa inapungua kwa sababu ya hormone imbalance au zile dawa za uzazi kupungua mwilini. Na sasa pia tumeona kwamba kutumia sigara, kutumia kahawa, chai na vinywaji vyenye kahawa kama Pepsi, Coca, Red Bull na vingine vinaitwa energy drink, kwa sababu wafanyabiashara wajanja wanaweka kahawa kwenye hivi vinywaji ili watu wajenge uraibu au wajenge kutoweza kuacha. Sasa ukitumia pia homoni zingine zinapunguza chokaa mwilini. Lakini niligusia kwamba kutumia calcium nyingi hakusaidii kutokuwa na vitobo vya mifupa, kwa sababu wenzetu kule Ulaya, wa Amerika, wa Uingereza, wa Faransa wanakula nyama nyingi na maziwa mengi na mayai mengi. Kwa hiyo wana protini nyingi kuzidi kiasi, lakini wanakuwa na ugonjwa huu wa vitobo vya mifupa, hasa wale wa Eskimo. Waeskimo wanakaa kaskazini mahali kuna barafu wakati wote, na kwa hiyo hawana mimea, matunda, mboga hawana, wanakula nyama tu au samaki. Kwa hiyo hawa wanachokaa nyingi kuliko watu wengine ulimwenguni, lakini wao ndio wana mlipuko wa kuvunjika mifupa. Kawaeleza kwamba kuna watu wanaokaa ndani wakati wote, akitoka lazima afunguliwe mlango aingie kwenye gari na lina ile wanaita inazuia, inafanya giza ndani ya gari, inazuia mwanga wa jua kuingia, inasaidia mtu asionekane, lakini inasaidia pia jua lisiingie. Alafu mtu huyu anarudi jioni, anakaa ndani, asubuhi tena anakaa ofisini, hakuna mwanga wa jua. Kwa hiyo huyu ana uwezekano mkubwa wa kuvunjika mifupa, kupoteza meno, na kwa sababu Hana mwanga wa jua, ambao mwanga wa jua unatengeneza vitamini D, kama D ya Dodoma au D ya Daudi, ambayo ina pamoja na kwamba hiyo vitamini ni muhimu sana kuleta kinga, na ndio sababu sisi wa Afrika hatukuathirika sana na ugonjwa wa uviko 19, COVID-19, kwa sababu tunapata mwanga wa jua wa kutosha. Na wenzetu wazungu mnaona wanakuja hapa hata wanavaa nguo chache sana ili wapate kidogo jua lipeneze na wabadilike rangi kidogo. Wanakuja nchi zetu za joto ili wapate mwanga wa jua. Sisi tuna mwanga wa jua siku zote, lakini kuna watu hapa hapa ambao pamoja na kukaa katika nchi ya tropiki ambayo ina jua hawapati mwanga wa jua. Na sasa tulisema tiba na kinga ni kutokula protini nyingi. Yaani msije mkaniona kama ni mbaya nikisema msile nyama, lakini nasema kama unakula nyama kula kidogo, labda mara moja kwa wiki, au ukala kipande kidogo tu, usile nyama kushiba. Niwaambia jana kuna mwenzangu ambaye anakula kilo 5 za nyama kila siku, hali chakula cha aina nyingine, nyama tu ndio chakula chake. Yeye ni Mmasai. Anasema hata anaweza kula mbuzi mzima mwenyewe kwa siku, lakini akawa na ugonjwa huu, ugonjwa wa gout ambao unatokana na kula nyama kwa wingi. Sasa Waafrika hatuvunjiki mifupa kama Ulaya wanavyovunjika. Mimi nilifanya kazi Ulaya kama daktari, na kila siku watu walikuwa wanakuja wamevunjika mifupa, wengine kwa kuteleza tu kidogo wameanguka wamevunjika, na pia meno, hawana meno. Na kwa hiyo sasa kuvunjika mifupa ni kwingi zaidi kwa watu wa nchi zilizoendelea kuliko nchi maskini. Unajua sisi tunakula nyama kidogo, hata wewe na mimi, kwa sababu nyama ni ghali, maharage ndiyo rahisi. Na watu wengine wanasema, oh, kwa nini unakula maharage? Wanasema hali ngumu, kwa sababu hana pesa. Sasa akishapata promotion akiwa waziri au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, ambapo sasa pesa sio shida, na labda nyama choma ziko kila mahali pale nje ya bunge, basi anakula nyama kupita kiasi na ana magonjwa mengi. Taja magonjwa tu ya kuvunjika mifupa ni machache, lakini magonjwa ya moyo na kisukari ni mengi zaidi. Kwa hiyo sasa, jana nitaanza kujibu maswali. Mtu ameuliza jana, ulisema kwamba sukari ni sumu, lakini aliyeanza kusema ni Pastor Mbaga, maana Pastor Mbaga kwa kweli anajua sana mambo ya afya. Na sukari ni sumu, nilitoa tu kielelezo kwamba chembe hai za damu, hapo kwenye picha unaona chembe hai moja ya damu, chembe nyeupe. Ikiwa umekunywa soda 2.5, soda 1.5, sawa na vijiko vya chai vya sukari 18, chembe hai inaweza kuua bakteria wawili tu. Huyu chembe hai nyeupe ni askari wa mwili. Kazi yake ni kukamata na kula na kuua maadui wanaoingia mwilini. Lakini kama chembe hai hiyo haina sukari, yani mwili hauna sukari, chembe hai inaua bakteria 14 kwa dakika 30. Sasa kuna watu wameniuliza maswali mengine, nitajaribu kuyajibu pia. Sasa huyu mtu aliuliza, sasa tule, je, asali pia ni mbaya? Nikasema niwaambia kwamba asali ni dawa tamu, wakati sukari ni sumu tamu. Kwa hiyo ikisema uache sukari, sio kwamba usile kitu kitamu. Sukari ya matunda kama ndizi, machungwa, maembe haina shida. Na pia hata hii sukari ukila miwa hakuna shida.
Na hapo nilionyesha vijiko vitatu. Kijiko kimoja kilikuwa sukari nyeupe, kimoja kilikuwa ya katikati na kingine kilikuwa sukari nyeusi. Ile sukari nyeusi haina shida kwa sababu haijasafishwa. Kule kusafisha sukari ili iwe nyeupe kunaondoa virutubisho vyote, kunaacha sukari peke yake. Na mbili, kunawekwa dawa za kuifanya nyeupe kama jiki. Mnajua tena ukitaka nguo ziwe nyeupe unaweka jiki. Sasa wanaweka vitu vya kuifanya iwe nyeupe, siwezi kuviita jiki maana watasema nimesema uongo, maana sijui wanaweka nini. Sasa kwa hiyo tunashauri tule asali badala ya sukari. Na mimi mwenyewe ni ushuhuda, nilikuwa nimeshatoa meno. Toa meno la kwanza nikiwa miaka kama 23, nikatoa lingine tena, nikatoa lingine, kaona meno yatakwisha. Lakini ndio nikagundua kama miaka 30 iliyopita, nikagundua kwamba kumbe ukila asali, ukitumia chai na asali, usipokula sukari, meno hayatavunjika hata siku moja, hayataoza hata siku moja. Kumbe meno yanaozeshwa na sukari. Kwa hiyo miaka 30 sijatoa jino. Na sasa unajua umri wangu, wengine wanaujua, sijatoa jino miaka 30. Na sitatoa jino, jino lolote halitaoza kwa kuacha tu sukari na kula matunda na kula asali badala ya sukari. Sasa mtu mwingine anauliza, je, ulisema juu ya Mama White kuugua ugonjwa wa baridi yabisi. Nilipokuwa kule Marekani ya 40 aliishi miaka karibu 50, aliishi bila shida yoyote. Alipona ugonjwa wake kwa sababu ya kufuata zile amri 8 za afya. Sasa kuna swali lingine liliulizwa hapa. Mtu anauliza kwamba je, soya inaleta vidonda? Sasa huyu aliuliza kutoka Morogoro, na mwingine aliuliza mtama mwekundu una madhara kwa watoto? Sasa ngoja nijibu kwanza hilo la mtama. Hauna madhara, isipokuwa tu una nyuzi nyuzi nyingi, machicha mengi, kwa hiyo ni mgumu na unaweza kuleta kufunga choo. Lakini sijasikia hata mtoto mmoja alikula mtama akafunga choo. Angalau ni wote tunajua kwamba mtama ndio chakula cha Waafrika. Mahindi yalitoka Marekani na ngano zilitoka Ulaya. Mtama na uwele na ulezi ni nafaka ambazo asilia yake ni Afrika. Kwa hiyo Waafrika tulikuwa tunakula mtama tu mpaka wazungu walipokuja, na watoto walikuwa kama kawaida. Kwa hiyo ukitaka mtama uwe laini kidogo ni kuchanganya na mahindi, alafu usage pamoja, upike ugali wa mahindi na mtama, au uchanganye na mhogo ili uwe laini kidogo, lakini hauna hatari kabisa kwa watoto. Na soya nayo watu, niwaeleze kitu kimoja. Kule Uingereza nilikuwa na mashemeji, maana Uingereza ukifika watu wote wanaozungumza Kiswahili wanakuwa shemeji zako, tunakuwa ndugu, hata Wahindi hata wazungu waliotoka Afrika. Ukifika kule Ulaya wote mnazungumza lugha moja, mna utamaduni mmoja, mnaitana shemeji au mnaitana ndugu, kaka, dada, hivyo. Kwa hiyo sasa tulikuwa siku moja walikuwa wanakunywa pombe, wakasema wewe upewe nini? Nikasema mimi nipewe chai. Sasa nilipopewa chai wakasema unatumia sukari? Nikasema ndio natumia sukari. Wakacheka wote mara moja, oh, Danieli naye ana mabaya, na yeye tumemshika leo amefanya kosa, kwa sababu Sukari wazungu wengi wanajua ni kosa, wanakunywa chai bila sukari, lakini wao wanakunywa pombe, wakasema yeye hanywi pombe, havuti sigara, lakini chai anakunywa na sukari. Sasa hivi pia ni soya. Soya ilipogunduliwa kwamba inatengeneza maziwa na maziwa ni mazuri kuliko maziwa ya ng'ombe, watu wale wafugaji wa ng'ombe wakataka kutafuta na kutafuta kwamba soya nayo ina ubaya pia. Ndio, inaweza kuwa na ubaya soya, kwa sababu ni protini nyingi, inaweza kuleta allergy au mzio. Na of course ukila protini kupita kiasi utapata gauti, sawa na ungekula nyama kupita kiasi. Kwa hiyo hata tukila maharage, tukila lazima tule kwa kiasi, lakini kama tukila kwa kiasi haina madhara yoyote. Kwanza chakula cha Wachina kinatiwa soya, karibu kila aina ya chakula wanaongezea soya kama kiungo. Na hiyo ndio sababu hata ukifika Uingereza, ukifika Ujerumani, ukifika Urusi, utakuta restauranti au mikahawa ya Wachina ndio mingi. Kila barabara utaona wana hoteli za Kichina kama mbili tatu. Maana nikisema hoteli, mahali pa chakula, kwa sababu watu wanapenda chakula kitamu cha Wachina. Na wewe kama ni biashara, mama ntilie au na hoteli, weka soya kwenye kila chakula, kwa sababu sio tu inaleta utamu, lakini inawafanya watu wawe na nguvu. Wafanya biashara mnaweza kuitumia. Sasa swali lingine lilikuwa juu ya hii gauti. Niliwaambia kwamba mdogo wangu aliambiwa asile nyama, mayai wala maini, na shemeji akaniuliza hii ni nini. Sasa hiyo ikanikumbusha kwamba tulipokuwa watoto tulikuwa hatuli nyama na tulikataa nyama, sio kwa sababu tunajua ina madhara, lakini tulikataa kwa sababu mimi nikila nyama nilikuwa nasikia kutapika, nilikuwa sipendi tu. Na sasa wale wadogo zangu waliponiiga wakachapwa, lakini baadaye wazazi wakaona kumbe nyama inaleta kweli allergy na mzio, kwa hiyo wote wakaacha. Mimi ni watano kuzaliwa na wadogo zangu wanne wote wakaacha kula nyama wakifuata mtindo. Sasa baadaye tumeanza kula nyama kwa sababu hatukujua hii siri ya uric acid, kwamba kumbe sisi ni pamoja na wale 10% ya wanadamu ambao wakila nyama inawadhuru. Akasema kwamba labda ingekuwa vizuri watu wote waache nyama ili hawa nao waache, maana sasa sisi tukila nyama tunawashawishi wale ambao hawatakiwi kula nyama nao kula nyama. Lakini pia ni kwamba hata wale ambao wanaweza kula nyama bila shida, wakila kuzidi kiasi, kama yule rafiki yangu Mmasai, bado wanapata gout. Sasa yeye aliacha nyama na hakuwa na madhara yoyote mpaka sasa, lakini anaweza kunywa maziwa kidogo. Kwa hiyo njia moja ya kupunguza kula protini kupita kiasi ni kuchagua aina ya protini moja. Kama vile unakunywa maziwa, basi wewe maziwa, usile tena mayai, usile tena nyama. Au kama unakula nyama, basi usile mayai na usile maziwa. Kwa nini unakula vitu vitatu vyote vinaongeza protini na unahatarisha maisha yako? Basi kasema kwamba unaweza kuacha kula nyama na nini, ukala vyakula vya mimea tu na ukawa na afya nzuri bila tatizo lolote. Na sasa ile aina ingine ya mgongo ya maumivu ya viungo, kwa sababu mifupa inamomonyoka na inaisha, miisho yake inaisha, inaumia, basi ile pia ukila nyama au Unafanya mishipa yako ya damu iwe miembamba. Ukivuta sigara, mishipa ya damu inakuwa miembamba. Kwa hiyo damu haiendi kwenye viungo kama inavyotakiwa, na hivyo viungo vinakufa kwa sababu havipati damu ya kutosha. Vikikosa damu ya kutosha, vimekosa oksijeni ya kutosha. Na sasa nitawapa fundisho moja juu ya oksijeni au hewa safi, kwamba watu wengi wanaoumwa na mgongo, ikiwa watafanya mazoezi ya kupumua ili concentration ya hewa safi nyingi, basi wanaweza kupona kuumwa na mgongo. Na hii inakuwa kwamba wakati unafanya mazoezi ya kupumua, unainua mikono hivi, ukishuka chini unajaza hewa kifuani, halafu ukiamka unatoa hewa. Kule Tegeta niliwafundisha wakati wa makambi kufanya haya mazoezi ya kuingiza hewa ndani ya kifua, hewa kwa wingi, yani unasema oxygen saturation of your blood. Na kule Uchina wamegundua kwamba ikiwa mtu atapumua mara 2000 kwa siku anaweza kupona kansa, kwa sababu oxygen ni oxidizing, inaunguza. Kwa hiyo inaweza kuunguza wageni walioingia mwilini mwako, kama wageni ni kansa au wageni ni wadudu. Kwa hiyo kwa vile nimefundisha sana kunywa maji, sasa pia kuvuta hewa safi. Na hewa safi ni oxygen, na oxygen hiyo unaweza kuiingiza kwa nguvu na kuitoa mara. Ukifanya mara 100 ni vizuri, fanya mara 200. Unaweza kufanya mara 200 asubuhi, mara 200 mchana, mara 200 usiku. Utapona mgongo kama unauma, na viungo vitapona kama vinauma. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba mafundisho haya yote ni kutuwezesha kujua kwamba Mungu Yesu anajali afya zetu. Na siku zile Mungu alitoa amri 10, lakini alitoa pia sheria za afya, lakini sio nyingi. Mama White ametupa nyingi zaidi, kwa sababu ulimwengu una maendeleo zaidi, tuna uwezo wa kuelewa zaidi. Labda wangeambiwa wakati wa Musa wasile nyama wasingeelewa, ingawa siku moja waliomba nyama na nyama zikaleta vifo vingi. Kwa hiyo lakini hawakuelewa, lakini sasa hivi tumeelewa. Lakini hata huku kuelewa kwetu sio kwamba tutaacha mara moja, tuache polepole, tufanye programu ya kuongeza vyakula vya afya na kupunguza vile vyakula vinavyoharibu afya. Mungu awabariki.